Mahusiano yana mambo mengi sana. Muda mwingine unaweza ukajuta ni kwa nini uliingia kwenye mahusiano. Ukimpata mtu ambaye sio kwenye mahusiano, unaweza ukajihisi kama hauna bahati kwenye maisha. Katika video ya leo nataka nielezee aina nne za wanaume ambazo dunia nzima, wanaume wote duniani wapo kwenye moja kati ya makundi haya. Pasipo kupoteza muda, tuanze na kundi la kwanza. Kundi la kwanza ni wavulana. Mvulana ni mdogo kiakili, anaweza akawa mkubwa kiumri, lakini ana akili ya kitoto. Mvulana hupoteza muda kwenye mambo ambayo sio ya msingi. Mfano, mvulana anaweza akashinda kutwa nzima anatazama movie ama anacheza game tu. Mvulana hana future, hana mipango yoyote ya maisha yake ya baadaye. Mvulana anapenda kupendeza, anapenda kuvaa vizuri na kutulia tu kupiga stori, hapendi kuhangaika. Kwenye mahusiano, mvulana anajihisi yeye ni mfalme, anaamini katika amri kuliko majadiliano. Hajui jinsi ya kumtuliza mwanamke. Akimfanya mwanamke aliye, yeye ananuna. Hajui jinsi ya kumfanya mwanamke anyamaze. Mvulana mara zote huwa anakimbia majukumu, hapendi majukumu. Mara nyingi maisha yake yanaongozwa kwa ushauri ama maoni ya watu wengine, wazazi au watu wa pembeni. Kila atakachokifanya lazima ataangalia watu wa pembeni wanamuonaje, kama ni kibaya ama kizuri, lazima atategemea apate feedback kutoka kwa watu wengine. Hawezi kufanya jambo lake mwenyewe, anategemea watu wengine ili afanye maamuzi yake. Huyo ni mvulana. Mwanamke ukimpata mvulana umepelea, maana na wewe utakuwa msichana, atakufanya ujione mdhaifu. Mvulana anaweza kukua, ila mpaka majukumu yatakapomzidi. Kundi la pili ni wapita njia. Kuna mtu ambaye nimeshawahi kumuelezea sana, basi ni mpita njia. Kama hujawahi kumsikia mpita njia, hebu tazama video zangu za nyuma, utamuelewa mpita njia ni nani. Mara nyingi mpita njia huwa na sifa ambazo ni ngumu sana kwa mwanamke kumkataa. Mara nyingi huwa mtanashati, pole, ana pesa, na pia ukimpa chance ya kuongea naye ana ulimi mtamu sana, ngumu sana kutoka. Mpita njia yupo lazima atumie gharama kubwa sana kwa lengo moja tu la kukupata, na akisha kupata habari yako imeisha, hana haja tena na wewe. Kundi la tatu ni wanaume wasio na uhakika. Kundi hili linachukua wanaume wengi sana, maana unakuwa na mwanaume lakini yeye ni kama hana mpango na wewe, lakini anakutaka, hawezi kukuacha, anaogopa kukupoteza, lakini hana uhakika kama anakupenda. Atakufanya umngojee kwa muda mrefu sana, lakini inawezekana baadaye akakuacha baada ya kumpata mtu ambaye anampenda. Na ikitokea umeamua kumwacha wewe kabla yeye hajakuacha, utamwonea huruma, maana atalia na kukuomba usimwache. Atakuonyesha dalili zote ni kama anakupenda, lakini moyoni mwake hana uhakika. Ni hatari kidogo kuwa na aina hii ya mwanaume, maana mara nyingi huwa haishi vizuri, japo huyu sio mtu mbaya. Aina ya mwisho ni mwanaume. Huyu ni mwanaume wa ndoto ya kila mwanamke. Ni mwanaume ambaye anajua mwanamke anataka nini. Ni mwanaume ambaye ana upendo wa dhati. Kwake mwanamke ni rafiki, yupo wazi, na pia anampa uhuru mwanamke atoe maoni yake katika mapenzi. Anaamini mazungumzo ndio nguzo kuu ya mapenzi kuliko amri. Anajua kuzituliza hasira za mwanamke. Ni mwanaume ambaye anajua mwanamke anataka nini. Mwanamke atakayempata mwanaume amepata kitu chema. Mwanamke anajua umejua unamiliki mwanaume wa aina gani. Niandikie kwenye comment hapo chini unahisi mwanaume wako ni wa aina gani. Pia usisahau kulike kama umeipenda video hii, na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, nakushukuru, karibu sana. Pia nikuombe usubscribe kwenye chaneli yetu ili kujiunga na familia yetu. Asante, natumai nitakuona siku nyingine. Grayson Daniel, I'm out.